Na wafanyabiashara 200 wa makaa wamekwama mpakani Busia kutokana na vikwazo vilivyowekwa katika mpaka wa Kenya na Uganda ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa corona. Wafanyabiashara hao wanalalamikia kunyimwa stakabadhi za kuwawezesha kusafirisha bidhaa hizo na halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini KRA ili ziweze kuingia nchini. Kadhalika wanalalamikia kukesha mpakani Busia ili kulinda bidhaa zao zisiibwe. Wanamtaka kamishna wa kaunti ya Busia Joseph Kanyiri kuingilia kati na kuishinikiza mamlaka ya ukusanyaji ushuru kuwaruhusu kuondoa na kuuza makaa hayo.
Kwa saizi wote tumekwama hapa, tunalala mahali pamoja, hatuna namna ya kukula na hatuna hata pesa vile tunaweza kurudi makwetu. Pesa yote tulinunua kwa mizigo bila KRA kutupatia notice ya kwamba wamefunga makaratasi, hatuwezi kurudi makwetu. Tumemaliza wiki 2 saa hizi.
Sasa hii wamekataza kupatia sisi permit, wanasema kila mtu asema makaa yake ni ngapi, wameandika kwa kiwanja hapo kila makaa ya kila mtu. Wamesema kesho tutakatia permit. Tumesha ngoja saa hii wiki 2 kama tunangoja.
Tunataka tu usaidizi, watusaidie. KRA tusaidie, tutoe tu hiyo makaa yenye iko kwa kiwanja. Tuende tuuze tupate pesa yetu, tutumie basi. Hata kama wamefunga, wafungwe, lakini yenye imeshafika Kenya tutoe tupeleke Kisumu.